Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi na wafuatiliaji wa channel yangu, tumewaandalia video zinazohusu siri ya Suratu Yasin. Bila shaka ni matumaini yangu kwamba katika video zilizotangulia mmefaidika na mmeweza kufanyia kazi video kama zile ili ziwasaidie katika maisha yenu. Kwa hivyo video zinazofuata sasa tunazungumzia kuhusu asrari za Surati Yasin. Bila shaka kabla ya kuelezea hizi asrari za Surati Yasin, ningependa wale wafuatiliaji wa channel yangu waendelee kusubscribe, kushare vile vile na kulike ili tuongeze faida kubwa katika channel yetu na ipanuke zaidi. Suratu Yasin katika mpangilio wake ni namba 36 na vile vile iko na aya 83. Na Suratu Yasin ina mambo mazuri mengi. Mbali na kwamba ina asrar, iko na maudhui tofauti tofauti ambayo kwamba yamezungumzwa ndani yake. Utapata kuna tauhidi ndani yake, kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kuna visa vya watu watukufu, ile ni mfano kwetu sisi kuigiza visa kama hivyo. Kadhalika kuna kuelezea kuhusu sayari, vile hizi sayari zinavyotembea katika anga. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kuhusu geography ndani ya Suratu Yasin. Mbali na kwamba yani kuna mauidha ndani yake, lakini haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika Suratu Yasin ni kwa ajili yetu sisi tufaidike na tuelimike, lakini kuna mengine ambayo kwamba wengi hawayafahamu yapatikana katika Suratu Yasin. Kwa hivyo inshallah katika video hizi tutaelezea asrar za Surati Yasin na vile wakubwa walivyozifanyia kazi katika maisha yao na namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuwafanikishia katika maisha yao, kuondoshea matatizo katika maisha yao, kuwafungulia milango ya kheri katika maisha yao. Kwa hivyo naomba wafuatiliaji wangu wa chaneli yangu kupitia na kuzitizama hizi video na vile vile kuzieneza ili hizi faida zienee kwa watu wengine na watu wafaidike kwa wengi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tutaanza kuelezea hizi asrar za Surati Yasin. Video hii, mpenzi mtizamaji na mfuatiliaji wa video zangu, tutakuelezea siri nyingine ya Suratu Yasin ambayo ukifanya kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utaweza kufaidika na kuelimika mengi kutokamana na haya. Na kabla sielezea siri kama hii, ningependa kufahamisha watizamaji na wafuatiliaji wa video zangu ni kwamba ili uweze kufaulu ama yafaulu yale ambayo kwamba wewe unayafanya, ni sharti ufuate utaratibu ambao kwamba umewekwa. Ukifuata utaratibu ulivyowekwa kisawa sawa, basi insha Allahu Taala utaona natija zake na utaona asrari zake. Kwa hivyo siri nyingine ya Surati Yasin ambayo Lau waisoma kwa ajili ya jambo lolote ambalo kwamba wewe umelikusudia zuri. Kwa mfano, kama unataka kuanzisha biashara yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala aifanikishe biashara yako. Ama unataka kuoa, Allah aifanikishe nikaha yako na ndoa yako. Ama ungependa Allah akuafikie, yani upate mume, kama ni mke mathalan, msichana apate mume. Ama ungekusudia kwamba kumsomea mtoto wako ambao kwamba yani ungependa afaulu katika mitihani yake ambayo kwamba anafanya, pengine ni mtihani wa mwisho wa kitaifa mathalan, ama jambo zuri lolote. Au kwa mfano unataka kufungua nyumba, kuanza kuhamia nyumba nyingine, na unataka sasa kuishi katika nyumba hiyo, basi fanya haya ambayo kwamba tutapenda kuyaelezea kwa wakati kama huu. Ukifanya hivi, basi utaona siri zake na natija zake. Nayo ni kuisoma Suratu Yasin mara nne. Ni kuisoma Suratu Yasin mara nne bila ya kutenganisha hizo mara kwanza. Yani ukasoma ya kwanza, wafaa uisome ya kwanza, ukimaliza ya kwanza uisome ya pili, ukimaliza ya pili uisome ya tatu, na ukimaliza ya tatu uisome ya nne. Na wakati unaposoma uhakikishe kwamba hakuna vishawishi ambavyo kwamba vinaingia katika kisomo chako, yani asije mtu akaanza kukuita ama kukuzungumzisha, ama mathalan ukapigiwa simu ukaanza kushika simu. La, maadamu wewe uko katika kisomo, basi hakikisha kwamba wewe umejikusudia mwili mzima kwa fikra na macho na masikio yote na moyo wote kwamba umo katika kutekeleza jambo kama hili, nalo ni kisomo. Kwa hivyo hakikisha hakuna vishawishi ambavyo kwamba vitakushawishi wewe. Ukianza kusoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho mara nne, uhakikishe unasoma bila ya kuleta tashwishi ndani yake ama kuzitenganisha, yani ukasoma ya kwanza kisha baadaye ukasubiri ukasoma nyingine. La, wafaa uzifuatanishe moja kwa moja, yani nne kwa mara moja. Ukishakumaliza kuzisoma suratu Yasini mara nne, basi soma dua hii nayo: subhana almunaffisi an kulli madyun, subhana almufarriji an kulli mahzun, subhana man ja'ala khazainahu baina alkafi wan nun, subhana man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, ya mufarrij farrij, ya mufarrij farrij, ya mufarrij farrij, ya mufarrij farrij, farrij anni hammi wa ghammi farajan ajila birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tafsiri yake kama kawaida, ili upate kufaidika zaidi na kukijua ambacho kwamba wakisoma maana yake ni nini, basi vile vile tungependa pia kuitafsiri dua kama hii ili faida zienee zaidi. Subhana almunafisi an kulli madyuni, mtakatifu na utukufu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anamsahilishia yule ambaye kwamba anadaiwa kuweza kulipa madeni yake yote. Subhana almufarrij an kulli mahzun, Mola mtukufu ambaye ni mwenye kumfariji na kumwondoshea huzni ya kila ambaye kwamba yeye ana huzni. Subhana man ja'ala khazainahu baina alkafi wan nun, Mola ambaye amejalia khazina zake zote ni kusema tu kun fayakun, na zinakuwa. Bimaana ukitaka jambo lolote basi Allah akisema, akitaka tu analiambia ile jambo liwe linakuwa. Akitaka wewe yani ufaulu katika mitihani yako, Allah anapata taufiki na unakuwa mwenye kufaulu katika mitihani yako.
Subhana man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mtakatifu na utukufu ni wa Allah ambaye akitaka jambo lolote huwa analiambia kun fayakun, kuwa na linakuwa. Ya mufarrija farij. Hii ya mufarrija farij huwa unafaa uikariri mara nne, ndio maana nikaiandika mara nne. Nasema ya mufarrija farij, ewe mwenye kufungua, mwenye kuondosha matatizo ya Rabb, basi tufariji sisi. Ewe mwenye kufariji tufariji sisi. Ya mufarrija farij, ewe mwenye kufariji ya Allah tufariji. Ewe mwenye kufariji, mwenye kufungua mambo yote yaliyotatizika, yaliyobana, basi tufungulie. Farij anni, nifungulie mimi. Hammi, hamu zangu zote niondoshee ya Allah. Wa ghammi, na ghamu zote niondoshee. Farajan, tena faraja ambayo ni ajilan, ya haraka. Birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehma zako ya mwenye kurehemu wenye kurehemiwa, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Swala za Allah zimteremkie bwana wetu Muhammad, kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala alihi, na ali zake, wa sahbihi, na masahaba zake, wasallam, na vile vile amani ya Allah subhanahu wa ta'ala iwateremkie waja kama hawa watukufu. Mifano na mambo kama haya na faida kama hizi zilifanywa na watukufu, zilifanywa na maulamaa na alarifuna billah, wale wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na wale wenye kujua asrari za Qur'ani. Waliyafanya haya na wakayaandika kwenye vitabu ili umma ufaidike baada yao. Na sisi walillahi alhamdu, kwa vile tumepitia vitabu kama hivi na tukajaribu pia alhamdulillah, na tukaona siri zake, basi tungependa pia siri kama hizi ziendee kwa watu wengine, ziwafaidishe wengine, ili na sisi inshallah tupate thawabu, na vile vile iwe ni katika yani sadakatun jaria ambayo kwamba tumeweka itufae baada ya kufa kwetu, bimaana au ilmin yuntafa'u bihi, katika mambo ambayo kwamba mja anaweza kufaidika nayo na baada ya kufa ni ilmu ambayo kwamba amewafaidisha wengine, na kila anayesoma na kila anayefaidika basi nawe utakuwa na fungu, na inshallah Allah atuafikie haya, na tungependa pia muyafanye na myatabikisha katika maisha yenu, na wallahi mutaona siri zake. Wabillahi tawfiq.
Mm.
Natumai watazamaji wangu na wafuatiliaji wa video zangu mmeweza kufaidika na hizi siri za surati Yasin. Kwa hivyo inshallah ningependa muzifanyie kazi katika maisha yenu na mustabikishe na muone yakini ya kwamba haya ambayo kwamba mnayafanya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuwatilia tofika katika maisha yenu kama vile alivyotilia tofiki wengine na wakaweza kufaidika katika maisha yao. Kwa hivyo hizi ni silaha, hizi ni ala ambazo kwamba Allah ametupatia, wallahi tuzitumie katika maisha yetu. Hatuna kitu chochote kuliko kushikamana na Qur'ani na kuifanyia kazi Qur'ani na kuweza kuzitumia zile asrari za Qur'ani ili zitufaidi katika maisha yetu. Na haya mabana kama nilivyosema kwamba wameyafanyia kazi na wameona zile asrari zao, na sisi pia vile vile tuendeleze kufanya kazi katika maisha yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutupa faida na kutuafikia katika maisha yetu. Kwa hivyo usikose kutizama video nyingine ambayo inafuata baada ya hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.